And then tukishajua we pardon them. Ah, basi sawa hivi na hivi. It can't be, hii haiwezi kuwa sahihi. Hiyo haiwezi kuwa sahihi. Inawezekana watu wanakuwa na ujasiri namna hiyo kwa sababu wanajua watakuwa protected. Unawezaje kuwa na ujasiri wa kupindisha uamuzi kwa kiwango hicho? Na nimeambiwa watu wako kazini mpaka sasa. Kwa hiyo amekuja maneno hayo hayo kwamba haya ni maneno ya wanasiasa. Sasa naelekeza hawa wasimamishwe kazi. Na Mheshimiwa Waziri, muandikie mtendaji mkuu wa TAKUKURU apeleke akachunguze, tujue huu mtandao. Peleka TAKUKURU, hii isiishie tu ndani ya wizara. Peleka TAKUKURU wakafuatilie, wafuatilie maeneo yote ambayo yana dukuduku za matumizi mabaya ya rasilimali za umma. Peleka TAKUKURU. Na michezo hii ipo. Nishaona maeneo na maeneo mengine. Unapeleka fedha mahali, wanasema hii rudisheni, ililetwa kimakosa. Unapelekaje fedha kimakosa wilaya 10, 20? Na fedha yenyewe sio ndogo, milioni 500. 500, 500, 500, 500. Alafu useme hii ilienda kimakosa. It can't be. Unapelekaje kimakosa namna hii? Unapelekaje kimakosa namna hii? Katibu Mkuu, hawa watu wasimamishwe maeneo yote haya ambayo yana dukuduku, wasimamishwe, na ikigundulika ikathibitika kama hivi ushahidi unavyosadiki hivi. Nilisema nilienda na pale wapi hapo Kigamboni, tume imeshaundwa, ina mtu wa TAKUKURU, ina mtu wa mkaguzi na mdhibiti wa hesabu za serikali, ina mtu wa financial intelligence, ina mtu wa TAMISEMI, ina mtu wa ofisi ya rais, ina team technical complete yote imesema hawa wameiba. Tunatafutaje dirisha la kuwasaidia wabaki? Hawa si wa kuhamisha. Ikishathibitika hivyo wafukuzwe, wafukuzwe, watu wajifunze kwamba kugusa mali ya umma. Unajua mkiwa ofisini hivi na mnapata mshahara, mnaweza mkadhani fedha hizi Watanzania wanazolipa ni ziada. Wanajibana, mwingine anafanya kabiashara kake, hampi mtoto wake hata kitumbua, abakize nauli, alipe na ushuru. Alafu watu wengine wanaenda wanafanya kwa makusudi hivi, wanakwapua. And then tunaweka huruma kwao. Haiwezi kawa sawa. Popote penye tuma pelekeni TAKUKURU. Ongeza na vyombo vingine vinavyochunguza. Ikishathibitika au wasihamishwe, wafukuzwe. Katibu Mkuu wa Utumishi, kwani hao ILO wamesema watu hata wakiiba kwa kuwa walishaajiriwa wasifukuzwe? Ndio iko hivyo sheria hii. Sasa tunaogopaje watu ambao wameharibu tusiwatoe? Tunamhamishaje mtu aliyeharibu? Afukuzwe. Ndio. Hawa wapeleka TAKUKURU, wakishathibitisha Mheshimiwa Waziri, wafukuzwe hawa. Na waelekeze TAKUKURU watuangalizie kama kuna mtandao unaofanya hizi shughuli.
Haya mambo ni serious, sio siasa. Ndio, hii sio siasa, ni serious.